Na mzozo wa uongozi unatokota katika chuo kikuu cha Masinde Muliro bewa la Turkana baada ya baraza la chuo hicho kumtimua Profesa Thomas Akuja kama mwalimu mkuu kwa madai ya ubadhirifu wa fedha na kumteua Frederick Kasili kama kaimu mwalimu mkuu na Steven Odebero kama mkuu wa kitengo cha fedha.
Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, Profesa Akuja ameelekea mahakamani kupinga uamuzi wa baraza la chuo hicho akidai amesimamishwa kazi kinyume cha sheria.
Hapa ni katika lango la kuingia chuo kikuu cha Turkana mjini Lodwar. Maafisa wa usalama wamekita kambi hapa kuzuia uwezekano wa maandamano baada ya mzozo wa uongozi kusheheni wakati baraza la chuo hicho kinachoongozwa na Daktari Mussolini Githome kumng'atua madarakani Profesa Thomas Akuja kama mwalimu mkuu na kumteua Frederick Kasili kama kaimu mwalimu mkuu na ikamrejesha kazini Profesa Steven Odebero kama mkuu wa hazina pamoja na Beatrice Ondago kama mkuu wa mawasiliano.
The University Governing Council decided to send him on leave and appointed the acting principal and also appointed a deputy principal, and of course brought back or reinstated Professor Odebero.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa hapa baada ya ripoti kuenea chuoni humu kuwa Akuja ameagizwa kuondoka afisini na askari wa utawala waliingia chuoni humu na kutia kufuli afisi za Profesa Akuja kumzuia asiingie, hali iliyomfanya Akuja aelekee mahakamani kupinga uamuzi wa baraza. Vuta ni kuvuta umeshuhudiwa hapa baada ya Profesa Akuja kuanza kuwapigia baadhi ya wakuu wa kitengo chuoni humu pamoja na mabenki wasiruhusu fedha zozote zitolewe kwa matumizi ya shule na hawa wakuu wapya.
Of course, we want to caution our wherever those instructions are directed to, that it is very wrong for them to listen to a person or anybody who is not entrusted in the management of Turkana University College.
Inasemekana Profesa Akuja alitimuliwa baada ya ubadhirifu mkubwa wa fedha na kuwa alinunua gari la shule bila kufuata kanuni zilizostahili, kando na kutumia mamlaka vibaya na kutoheshimu maagizo ya baraza la chuo hiki.
It's just a few disgruntled element, and which is normal with any higher education institution or any area where management goes on. When there is change of management because of one reason or the other, there will be those who would want to resist in one way or the other.
Kwa sasa wenyeji wa Turkana wameombwa wawe watulivu na washirikiane na uongozi mpya itakayoendesha masuala ya chuo hiki. Baada ya mzozo wa uongozi kushuhudiwa, shughuli za masomo zimerejea katika chuo kikuu kishirikishi cha Turkana na wanafunzi wamehimizwa kutokubali kuchochewa kugoma, kwani watachukuliwa hatua za kinidhamu. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka chuo kikuu kishirikishi cha Turkana.